Maana ya huko niliona kumbe tulikuwa tunapotea. Nikaona afadhali tena turudi wapi? Nyumbani, mahala ambapo tulitoka, sababu baba wetu naye ametukaribisha. Kwa hivyo ametukaribisha, mimi ninasema ni asante sana baba kukaribisha sisi ili turudi nyumbani, sababu mwana mpotevu akirudi kwa baba, si baba mpaka amkaribishe. Na amenikaribisha tangu juzi pamoja na wale ambayo tumerudi nao. Nami ninawajulisha kwamba siwezi kurudi peke yangu, tunarudi Trans-Nzoia mzima. Hiyo ndio kitu ambayo ningependa kuwaambia, kila kitu ina wakati wake. Chapo ilianza na vile ilianza tena wakati wake imefika. Na vile imefika, Mungu aliongoza mpaka turudi nyumbani ambapo tulitoka. Kwa hivyo kuna wachache ambayo niko nao hapa watasimama ili wapate kujionyesha mbele ya umati huu. Msimame wote ambayo wanatoka kwa sub-county ya Saboti Ministry. Unaweza kusalamia moja kwa moja. Usalamie. Salamia.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina ni Caroline Adolo. Barikiwe.
Huyu ni pastor wa Matunda Assembly.
Bwana asifiwe. Jambo wote. Jambo. Jambo mkutano. Jambo. Mimi naitwa Florence Masinde. Ninatoka Bungoma North, hata nilikuwa mama diocese lakini nimerudi nyumbani.
Bwana asifiwe. Kwa majina ni Christine, Bondeni Assembly.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Majina ni Fanis Khavai, Bondeni Assembly.
Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Madhabahu ningependa kuwasalimu katika jina la Yesu. Hamjambo. Jambo, jambo. Jambo ya furaha. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi ni mmoja, sijui niseme nilikuwa nimepotea ama nilikuwa nimeenda wapi. Kwa sababu nyumbani ni huko, nilipofika kwa Wabukusu huku nikajipata niko mahali pengine. Sasa wakati pasha ilitoka hivi, nikaona, oh, kumbe nimerudi nyumbani. Sasa nimerudi nyumbani, kwa majina naitwa Jane Mboga.
Baba wetu, makuhani, kumsalimu katika jina la Yesu. Mkutano wote kwa jumla, wababa, wamama, wasichana wangu, nataka kumsalimu katika jina la Yesu. Mulembe bosi. Mulembe. Mulembe khandi. Mulembe. Mulembe chomwami. Mulembe. Sangalipo. Bwana apewe sifa. Amen. Mimi nimerudi kwa baba na nimefurahi baba kunipokea. Kwa majina yangu naitwa Esther Toi Monyani Hosea. Nilikuwa Bungoma North kama evangelism. Nimerudi.
Karibu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Nasalimu madhabahu yetu, askofu wetu mkuu pamoja na makuhani katika jina la Bwana. Jambo. Jambo. Jambo, jambo. Jambo. Jambo ya leo. Jambo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Washiriki wote kwa ujumla nawasalimu katika jina la Bwana. Mrembe. Mrembe. Mrembe, mrembe. Mrembe. Jambo la furaha. Jambo. Bwana asifiwe. Amen. Namshukuru Mungu, nampenda Mungu maana amekuwa kimbilio letu. Bwana asifiwe. Amen. Anasema ya kwamba mwana mpotevu, tulipotea lakini tumerudi nyumbani. Bwana asifiwe. Amen. Nisema ya kwamba nyumbani ni nyumbani, hata kama ni kubaya ni nyumbani. Bwana asifiwe. Amen. Tumerudi, tumekuja. Wacha tupige vita kwenda mbinguni. Amen. Violet Zimagi Adamba, Bondeni Assembly, nikiwa karani.
Karibu. Narudi, narudi
kutoka mbali. Sasa unikaribishe, sasa narudi.
Narudi kweli.
Narudi, narudi.
Bwana apewe sifa. Nimerudi kutoka mbali. Sijui kama nimekaribishwa. Amen. Kwa majina ni Violet Aliliza Kedogo, aliyekuwa co-bishop Bungoma North, katika ile upande ingine, lakini tumerudi kwa Baba. Mungu awabariki sana.
Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Tulikuwa tumepotea na tumerudi nyumbani. Bondeni Assembly tumerudi kwa Baba.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Asifiwe tena. Amen. Mimi hata nilienda nikahubiri kwa serikali nikawaambia muache kupotea, muingie wapi? Muingie nyumbani. Lakini mimi natoka Bondeni Assembly. Mbarikiwe.
Asante.
Basi Bwana Yesu asifiwe. Amen. Baba wetu wa AFRICAN ISRAEL NINEVEH Church na madhabahu ya maneno mazuri, ni wasalimu katika jina la Yesu. Hamjambo? Jambo. Jambo ya furaha. Jambo. Mimi ni kijana youth katika assembly ya Bondeni, na mimi nina furaha sana kwa sababu Baba Askofu, sisi ndio wana wapotevu, tumetawanya mali, tumemaliza, sasa tumerudi. Na tumeshukuru kwa sababu umetupokea. Tunasema ni asante. Na kwa niaba ya vijana, wacha nitumie lugha ya vijana. Ukidanganya mjinga, umweke box. Alafu huyu mjinga ajue ulimdanganya atoke kwa hiyo box. Wewe mwakili utarudi kwa hiyo box. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tulidanganywa tukaenda na upepo, lakini tumeona mwangaza na tumejua ukweli, na tunasema tu mtuombee, Mungu atutie nguvu. Tumerudi nyumbani. Baba, asante kutupokea na Mungu wa amani awabariki. Kwa majina ni Tiego Daniel.
Bwana Yesu asifiwe. Baba wetu ambaye ni Profesa Askofu Mkuu, makuhani wote, County Bishops wote, viongozi mbalimbali, hamjambo? Hamjambo wote? Mimi ni mmoja ya wale ambao wana furaha kupita kiasi kwa sababu nimekaa nje ya ndoa miaka zaidi ya 10. Bwana apewe sifa. Na sikujua nilikuwa nje ya ndoa kwa sababu nilipombelezwa, nikapewa kazi kubwa kubwa, nikapewa majina kubwa kubwa, nikafikiria nimefika. Kumbe ndio nilikuwa najizika. Bwana apewe sifa. Nilipoinua kichwa kidogo, nikaona mwanga, nikaponyoka. Na nilijipeleka mimi mwenyewe moja kwa moja hadi kwa headquarter yetu Nineve, nikaenda kuambia profesa wetu ambaye ni baba askofu, "Baba, unisamehe, nilienda na nimerudi." Naye alinipokea. Na niliporudi, aliponipokea, nikarudi nikaambia wenzangu, "Hey, kule kuna mazuri, mnifate." Waliweza kusema, "Hata nasi tunataka tufanye nini? Turudi nyumbani." Kwa hivyo, Baba Askofu, tumekuletea assembly tatu kutoka Saboti Sub-County ama Saboti Missionary. Kwa majina naitwa Reverend David Tiego, nimekuwa nikihudumu kama Chief Minister Makunga Ministry, lakini niliwachana na hiyo. Mubarikiwe. Na kuna wengi ambao wamebaki kule nyumbani kwa sababu ya transport. Kwa hivyo tunakuomba utengeneze nafasi uje kule pia uone watu wako ambao walikuwa wamepotea wamerudi wote. Majina ni Reverend Tiego. Ubarikiwe.
Asante Baba Askofu na makuhani wetu wote, namsalimu kwa jina la Yesu, hamjambo. Mimi ndio mzee wa miaka 73 ambao nilikuwa nimepotea na nimerudi nyumbani. Nilipokuwa huko, kwa sababu ya kudanganywa, nikaambiwa mimi ni kuhani, lakini nilikuwa kuhani at the wrong place. Sasa nimerudi kwa Baba na nimefika. Asante Baba, wewe vile umenipokea, nasema ni asante. Asante kunipokea. Asante kunipokea.
Kwa majina ni Hosea Mungasia.
Baba Askofu, makuhani na bishop. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mkutano kwa jumla, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Muda ndio kidogo, wamesema dakika 2. Mi naitwa mchezaji namba 9 kwa ile timu ya mpira yenye mmesikia hapa. Hii magoli mimi ndio nimejaribu kufunga funga. Bwana asifiwe. Amen. Kwa majina naitwa Reverend Joel Kedogo. Hebu simama kwa huyo niko ameimba hiyo wimbo nafanya nini? Amerudi, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Asante, asante, asante. Mimi ndio nilikuwa bishop wa Bungoma North. So nilichukuliwa na uzito wote, nikaingizwa ndani ya box. Lakini nikiwa kwa box nilikuwa naangalia na macho moja. Nikajua hii ni box inafanya nini? Na ni mahindi nafanyiwa mahindi namna hii, ndio kuku ingie wapi? Nilijua na akili zangu vizuri sana. So nilipoingia ndani ya hiyo box, nikapata kuku wengine wako ndani ya hiyo box. Nikaanza kuwaambia hawa kuku hatuwezi kuishi ndani ya hii box, tuko na nyumbani kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa ufupi, niliachana na ubishop, nikakaa nyumbani kuanzia 2022 mwezi wa 10. Na katika kabineti yangu nilipokuwa bishop wa Bungoma North, simsimame kwa cabinet tena. Yeah. Cabinet yangu simamako. Aye. Aye. Baba Askofu, hii ilikuwa kabineti yangu. Huyo mimi nilikuwa bishop, huyo alikuwa mama diocese. Si tukatoka wote? Huyo alikuwa mhubiri wa diocese, sa akatoka. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ai, senior bwana, umesalimia kweli?
Nafasi yangu iko.
Iko. Baba Askofu, ningependa sasa salimia. Salimia.
Asante. Baba Askofu pamoja na makuhani wetu na wageni wote, nataka kuwasalimu katika jina la Yesu Kristo. Hamjambo? Hamjambo tena. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mimi ni kati ya wale waasi. Wacha nitumie neno waasi kwa sababu tulikuwa kinyume. Amen. Amen. Lakini mtusamehe kwa sababu tulipoenda hatukujua tunaenda. Tuliwekwa katika ile kagari wanaita Probox. Haka kagari ni kadogo na pia kameandikwa namba ndogo ya Nineve. Sasa tukaona hii gari inaenda Nineve, lakini tulipoenda mwendo hatufiki Nineve. Ndio tukaona hii inatupeleka kando. Amen. Amen. Tukatoka. Akiwa kiongozi wangu alitoka mbele, mimi nilitoka baadaye, na mimi pia nilitoka na watu wa Tongaren wote. Tukasema hii gari inatupeleka kuzimu. Mimi sikuzoea kufanya kazi hivyo. Amen. Amen. Mimi nilikuwa nafanya kazi Nineve. Watu wanasema ni wa Nineve, wameandika Nineve, lakini hawaendi Nineve. Si tulikuwa napotea? Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa hiyo tulipogundua, Mungu alitusaidia, hata siku kusema ni Mungu alitusaidia na tumekuja katikati yetu. Sasa mtuone vizuri vile tunafanana, wazee kama sisi namna hii. Mtuombee ili ya kwamba tusije tukapotea tena. Amen. Amen. Nafikiri wengine wa Tongaren mtasimama muonekane, hawakuja wote, wengine wameenda safari, lakini tuna watu watatu ambao nimetembea nao wa Tongaren, upande wa assembly ya Tongaren. Hiyo yote ilitoka, hakuna mtu alibaki huko. Tukarudi nyumbani. Kwa hiyo Mungu awabariki.
Hao wawili wakisimama, Baba Askofu, utasalimia alafu nitasema.
Hata mimi nitasema kidogo.
Yes.
Ninashukuru sana. Hata Mungu ni mwema. Mimi nilikuwa nimekuwa tu kama paka ile ya kufanya nini? Ya kuwinda panya. Sasa wakati huyu alikuja akatuambia, nilianza mbio. Nilipoanza mbio, hata Kipchoge nilimshinda. Nikaenda sana, nasema nikimbie tu kwa baba. Mjukuu yangu niko naye hapa. Eugene, kama uko pale simama. Huyu mjukuu naye akasema, "Babu, huwezi kuniacha. Mpaka tukimbie tu tushinde Kipchoge, twende tuone na askofu wetu. Na sisi turudi nyumbani, tuone vile tutafanya na washiriki wenzetu."
Na nikashukuru sana. Nikasema ni asante. Mimi kwa majina naitwa Jackson Yema. Natoka Tongaren. Asante.
Mwenyekiti wa ujenzi.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Asifiwe tena. Amen. Mimi naitwa Joel Shituka, natoka Tongaren. Na mimi ndio mpotevu tena. Mjanja alikuja akanidanganya. Mimi naomba msamaha. Mmenisamea? Papa, mmenisamea? Nimekuja tena. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Senior Ominde, simama kidogo. Dakika moja tu. Reverend Diego. Askofu huyu tulipokuwa tunapanga plan, tukaenda na yeye, tukaenda Makunga kama mitume. Huyo akaenda Luhya mitume. Pastor Cheng Daniel ni mgonjwa kiasi, yeye akaenda Tongaren. Na katika hao watu wote, Baba Askofu, tulienda na plan, si tulienda kijinga, tulikuwa tunasemezana. Ile inaitwanga inside job. Tuende na tunyamaze huko chini, lakini tukikutana lugha yenye tunaongea ni tofauti na yenye iko pande hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa hivyo tulipoona wanaendelea kutugundua, mimi nikarudi nyuma nikawawacha ili wasiwapate. Ndio nikawaambia njia ndio hii. Tulienda kwa mguu mpaka tukafika Mautuma. Hao wazee walilalianga kwa njia mpaka Mautuma huko. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Msichana akitaka kuolewa, unajua anarukianga kwa dirisha. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Walitembea kwa miguu wakafika mpaka Mautuma. Lakini nikawashukuru. Kwa hivyo Baba Askofu, tulimalizana na Tongaren. Hiyo diocese sidhani kama watu wakubwa hakuna wenye walibaki huko. Kwa sababu mimi nilitoka, mama diocese akatoka, chief ministers wote wakatoka, kuhani akatoka, mhubiri ambaye ni kuhani akatoka. Nani mwingine walibaki huko? Si tulimaliza hiyo diocese. Alafu Tongaren ilipotoka, Mkuyu naye ikakufia hapo. Hakuna mahali wanaenda. Sasa diocese imebaki na assembly ngapi? Mbili. Hiyo tena imezama hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tukamalizana na huko, tena nikaruka nikakuja hapo tena pande hii. Sasa huko tukakuja tukaingia huko, tukafanya tena inside job. Hiyo huko ni story mrefu, Baba Askofu, hatuwezi kueleza kwa hii kanisa. Hiyo ni story mrefu kwa sababu ina involve hata polisi, watu wengine, kesi zinaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa hivyo tuombee tu, Baba Askofu. Sina mengi ya kusema kupita hapo. Na mbarikiwe sana.
Hawa ndio tulirudi nao na nashukuru kwa sababu baba wetu askofu ametupokea. Na vile ametupokea, tutaendelea naye na kanisa hili vile tulianza zamani, sababu mimi wazazi wangu waliniwacha katika hili kanisa. Na vile waliwacha mimi kwa hili kanisa, singeweza kuteleza niende kando. Mpaka nami nitawachia mtoto wangu pia hili kanisa kiendelea nalo vile mimi niliwachiwa. Ndiposa niliona kwamba lazima nirudi wapi? Kanisa hili. Na nirudi niwe kiongozi wa hili kanisa. Itafikia wakati mimi naye nitafanya nini? Nitapumzika. Mniombee sababu mimi niko kwa hatari sasa, sababu ninatafutwa huko na huko kwa ajili ya kuhamisha kanisa kuleta wapi? Hata wanapigia watoto wangu kule Nairobi, wanaambia, "Baba yenu mnajua amepindua kanisa." Lakini mimi naambia watoto wangu, mimi babu yenyu mahali aliniwacha, pale ndio niko. Na siwezi kutoka pale niende kutengeneza kanisa lingine. Kanisa lile niko nalo ni AFRICAN ISRAEL Church Nineveh. Na akiwa profesa wangu ni John Mweza Kibuli wa pili, ndio kiongozi wangu. Watoto nawaambia sababu nao pia wanamtambua. Kwa hivyo siwezi kusema, "Oh, mimi nimehama, nimeenda huko, nimeenda huko," na sitatoka, hili kanisa ndio litanizika mimi siku yangu ikifika. Sababu wanasema, "Oh, Mtume Musa hata akikufa, tutaona ule atamzika." Na hiyo watu wote kutoka wapi, kutoka wapi, si watanizika? Kwa hivyo hata aibu kwao. Na sababu wameona nimerudi, ndio ndiposa wameleta mambo mengi, lakini mambo mengi ninaomba maombi sana kutoka kwa askofu wetu mkuu na wengine ambao wako, mniombee sana, pia mniombee jamii yangu yote, ili tuendeze hii jambo, sababu kuna mambo ambayo iko kotini, na vile iko kotini, tutaendeza kwa uwezo wa Mungu ili tutashinda. Mke wangu hayuko hapa kwa siku ya leo, labda mnaweza fikiria sina mke, niko naye.
Lakini hayuko hapa kwa ajili nyumbani kule kuna matanga ambayo tulikuwa nayo huko. Sasa niliona yeye abaki akishirikiana na wale, nami nije kwa hii mkutano ya leo. Jina ni Makanga na Mungu awabariki sana.
Amen.